Kwenye mkutano wa Baraza Kuu la Bodi ya Ligi uliopita, moja ya vitu ambavyo tulieleza kwenye taarifa yetu ya utekelezaji kwa maana ya activity report ni pamoja na ushirikiano huu kati ya TFF na LALIGA, na actually huu umelenga zaidi katika club, na nilisema mwanzo kwamba ushirikiano wetu na LALIGA ni moja ya njia ya kutufanya kuwa na independent league kutoka hapa kwenye bodi ya ligi kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hawa nao ni sehemu wanatoa msaada. Kwa hiyo clubs zenyewe ziko aware kwenye hii, kwa sababu huu ushirikiano tulionao sio hizi workshop zitakuwa ni za hapa tu. Kuna wakati itafika sasa na sisi klabu zitoke ziende Spain zikajifunze. Lakini moja ya presentation ambayo wameizungumzia kwamba kutakuwa kuna case study ya Sevilla Football Club. Sasa Sevilla na mtu wao wa sponsorship watakuwepo, maana yake ni rahisi, zitakuwepo interaction. Tunaamini zitakuwepo interaction kati ya mtu wa Sevilla na watu wa Premier League clubs ambao tutakuwa nao. Kwa hiyo tunaamini kwamba kile watakachokipata maana yake kitawasaidia. Sasa tutaona na sisi mwelekeo kama TFF na LALIGA baada ya kukaa, kwa sababu contract ni ya MOU tulionayo sasa hivi ni ya miaka 3 ambayo inakwenda ku expire 2021, nafikiri June 2021, MOU inakwenda ku expire. Kwa hiyo ikisha expire au ikiisha, maana tutakaa tufanye review kati ya TFF na LALIGA kuona sasa kuna umuhimu tena wa kuingia MOU nyingine na tunaingia nyingine kwa maeneo gani, na kama haya maeneo ambayo tulikuwa tumeingia tumeexhaust au tunataka bado watu wapate hiyo knowledge. Kwa hiyo tunaangalia vitu vingi, kuna masuala mpaka ya women football yako ndani. Kwa hiyo ina maana tuna ligi kuu ya wanawake au kuna mahali tutafika tutakuwa na watu wa mpira wa miguu wa wanawake. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatoka hapa tulipo, tunapiga hatua mbele. Mahali pa kuanzia. Moja, kuna mahali pa kuanzia kwa sababu ya Premier League au Vodacom Premier League ndio top flight league ya Tanzania, ndio kioo cha mpira wa miguu wa Tanzania. Ndio maana hata ukiona national team inatafutwa kutoka kwenye Premier League, kwenye Vodacom Premier League na wachezaji wanaocheza nje ya Tanzania. Hatusemi kwenye ligi daraja la kwanza au la pili hakuna wachezaji, lakini ligi daraja la kwanza ni feeder ya Premier League, ya Vodacom Premier League. Ligi daraja la pili inakuwa kama ni feeder ya First Division League. Kwa hiyo utaona kwamba huu ni mtiririko, na hawa wote ukiwaangalia Second Division, First Division, hawa wote wanacheza kutafuta status ya kuingia kwenye Premier League. Tunaamini maana yake ni kwamba hata haya mafunzo tunayofanya ya Premier League, tunajua msimu huu kuna timu 4 zitashuka straight kwenda First Division. Maana yake tuna consider hata haya mafunzo yako wameyapata huku, bado wakirudi huku chini wataendelea nayo. Kwa hiyo ile professionalism tunayoitafuta maana yake itakuwa inatoka sasa, inatoka Premier League inarudi mpaka First Division, inakwenda mpaka Second Division. Ndio maana unaona hapa tunapozungumzia club licensing, President amekuwa akisisitiza sana hiyo club licensing, lakini ina cover kuanzia Second Division, First Division na Vodacom Premier League. Lakini sasa kinachotokea hapa ni kwamba kuna maeneo tu wanapishana kwamba wewe wa Vodacom Premier League ni lazima utekeleze masuala yote. Wa First Division kuna baadhi ya masuala yanaangaliwa na Second Division kuna masuala. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii faida ni kwa sababu kinachotafutwa ni knowledge. Hawa wanaleta knowledge. Sasa ile knowledge hawa ambao tunakwenda kuwafundisha au kufundishwa lazima ikae kichwani. Ikikaa kichwani maana yake na wao wanasambaza kwa kwenye klabu zao. Tunaamini tutatoka hapa tulipo, tutasogea mbele zaidi. Hapo nimesema kwamba of course mwanzo tulikuwa tuna workshop wakati wa ujio wa Sevilla. Ujio wa Sevilla ulikuwa coordinated na LALIGA na SportPesa. Na yenyewe ilikuwa ni sehemu ya hii MOU. Utakumbuka hata kama rais wakati anazungumza kwenye kuwakaribisha Sevilla alizungumzia hili swala. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna vitu tayari vilishaanza kule, tunakwenda hii, kuna hatua nyingine inakwenda inakuja. Ndio maana nikasema hii MOU tulionayo sio ya watu wa LALIGA kuja tu hapa na kutoa knowledge, lakini kuna mafunzo ambayo itabidi watu wengine watoke hapo waende Spain. Sababu mpira wa miguu nao kuna vitu vingi sana inatakiwa mafunzo kwa vijana. Kwa mfano kwenye area ya coaches tumezungumzia kuna issue ya coaching. Kwa hiyo maana sasa hivi technical director wa TFF yuko na yeye anafanya mawasiliano kuona kwenye area ya coaching tutaanza na clinics au tutakuwa na coaches waende kule wafundishwe moja kwa moja ili kupata hicho ambacho kinasaidia. Sisi tunaamini katika hii miaka 3 kuna vitu vingi vya msingi vitakuwa vimepatikana. Of course baada ya workshop kutakuwa kuna hizo presentations watu ambao wameshiriki watapewa, wataenda zaidi kwenda kuangalia Tumezungumzia habari ya case study zitakuwepo za klabu, watu wataangalia klabu ilitoka hapa ikaenda huku. Kazungumza Alvaro hapo miaka 5 iliyopita kwa kuna corruption kwenye La Liga, sasa hivi haipo. Kwa hiyo maana hapa hata sisi waendeshaji huku wa ligi tunajifundisha kwamba kama hivi vitu vipyo, hawa walifanya vitu gani wakapambana navyo vikatoka. Kulikuwa kuna masuala ya madeni. Kazungumzia kwenye clubs kwa zina madeni kwenye benki na nini, lakini ni watu wa La Liga walikaa wakafundisha klabu wakaelekezana, watu wametoka huko. Utaona hata hayo matakwa yanahusiana na club licensing. Moja ya vitu ambavyo club licensing inakataza ni kwamba klabu isiwe na madeni kwa wachezaji au kwa waajiriwa, kwa maana ya watendaji, kwamba ili upate license lazima usiwe na madeni. Kwa hiyo wale ambao wanakwenda kuapply hizo license kwa ajili ya kucheza Premier League, First Division na Second Division, kuna maeneo ya finance yao wanatakiwa wayaangalie. Kwa hiyo hayo ni moja ya mafunzo ambayo yanakuja kutolewa sasa, kwamba mafunzo yanatolewa. Je, katika income ya club, mfano katika income ya club ni percent gani iende kwa wachezaji, percent gani iende kwenye uendeshaji? Maana kuna klabu zingine utakuta labda 90% ya mapato yanaenda kwenye kulipa wachezaji, 10% inatosha kuendeleza klabu, kuendesha na kuiweka katika nani. Kwa hiyo zote zitakuwa ni mafunzo ambayo watu watajifunza kutoka kwa La Liga, na maswali watauliza ni kwa nini inakuwa hivi vitu.
Been through these 7 years with a lot of effort and with a lot of commitment. There was also a lot of piracy. It's something that piracy is decreasing the value of the TV rights. So once you are fighting against the piracy, the TV rights of your competition, it will be much valuable than before. So it's so important also to fight against piracy. That's another point that we're going to talk about. And finally, the match fixing. There were so many players and so many managers from different clubs going to the court because of match fixing. And this was just 6-7 years ago, just to show you that La Liga, it's such a big league. We like to say that it's the best league in the world, but 7 years ago, we had big problems with that. So as I repeat myself, with a lot of effort and a lot of commitment and doing the right things, we just transformed La Liga into the best one in every area, okay? So on Wednesday, we'll be talking about La Liga and its evolution, which is, I think, really interesting for the TFL and the TFF. The international business development that we've been through, our strategy throughout during these past years, digital marketing and social media, okay? On Thursday, we'll be moving forward to commercial partnerships, match day revenue, and we will be also doing some study cases to the clubs, the TFL clubs. And finally, on Friday, this is something that we share, both of us, especially. We're going to be focused a lot on compliance and financial management and economic control, which is crucial for the development, I think, in Tanzania, both of the league and the federation, to establish a good financial management, good compliance, and also to comply with it, okay? So from our side, we will be bringing Jaume Pons, who is the head of social media and digital content of La Liga. Jaume Pons, the head of social media and digital content of La Liga, and Michael Hyman, who is the head of sponsorships at Sevilla Football Club. Okay, so they will be coming on Tuesday, so they will stay here until Friday to get back to Spain. They were so interested in this project because it's always good coming to these countries where we have like also physical presence, where we want also to develop the football in Tanzania in this case, and also of course sharing knowledge and expertise. That's our commitment by signing the MOU. And finally, if everything is going properly and we have like really fruitful workshops during these days, hopefully we'll be signing another MOU for another 3 years. So this is going to be the starting point, and hopefully we'll be making the most of it.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV. Kupata exclusive, hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.